Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
La Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi farada ala ibadihi as-siyama wal-qiyama fi Ramadan wa adallahum fihi bilaylatin hiya khayrun min alfi shahrin ala marri zaman. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah faddalana bi shahri Ramadan. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi a'lamana anna fi Ramadhani tuftahu fihi abwabul jinan wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tusfadu ash-shayatin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana kwa mara nyingine katika darsa tukizungumzia mambo muhimu yanayofungamana na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tukingali katika mubahatu siyam, kuyazungumza yale mambo ambayo anaruhusiwa kuyafanya mfungaji mchana wa mwezi wa Ramadhani akiwa katika saumu. Na leo tutazungumzia alhuqna, ikiwa na maana ya kupiga dripu mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa umefunga, unaruhusiwa mutlaqan, sawaun akanat litaghadhiya am lighairiha, unaruhusiwa moja kwa moja, ni mamoja dripu yenyewe itakuwa ni ya chakula au ya kitu kingine kisichokuwa chakula. Wasawaun akanat fil uruqi au tahta aljildi, na ni mamoja drip yenyewe imefanyika kwa njia ya mishipa au kwenye ngozi. Fa innaha wa in wasalat ila aljawfi, kwa hakika japokuwa dripu itafika mpaka ndani, fa innaha tasilu ilayhi min ghairi almanfadhi almu'tad, itakuwa imefika ndani kupitia njia ambazo sio za kawaida. Njia za kawaida zinazokusudiwa hapa ni kwenye pua mbili au masikio mawili au mdomoni. Kwa hiyo miongoni mwa yale mambo ambayo anaruhusiwa mfungaji kuyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mchana wa mwezi wa Ramadhani akiwa amefunga na funga yake ikawa iko bado, ni kupiga dripu. Lakini kuna baadhi ulama wakasema hapana, ikiwa ni dripu ya chakula inayoingia kwa njia ya mshipa na ikafika kwenye damu na ikawa ni sababu ya mgonjwa kuhisi shibe au kutokuhisi kiu, atakuwa amefungua, kwa sababu lengo la funga ni kumfanya mfungaji ahisi njaa na kiu. Kwa jambo hili lina ikhtilafu, lakini kwa kitabu tunachokwenda nacho hiki cha Fiqhu Sunna, miongoni mwa mubahatu siyam, mambo ambayo anaruhusiwa mfungaji kuyafanya ni kupiga dripu. Lakini jambo jingine ambalo ni la tano, alhijama, ni kupiga chuku, ni kufanya hijama, inaruhusiwa. Na hii ni kwa ushahidi, faqad ihtajama an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam wa huwa saim, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kufanya hijama na hali ya kuwa amefunga. Illa idha kanat tudhifu saima fa innaha tukrahu, isipokuwa hijama kama itakuwa inamdhoofisha mfungaji itakuwa ni karaha kufanya hivyo. Qala Thabitul Bannani li Anas, kwani alisema Thabitul Bannani kumwambia Anas, akuntum takrahuna alhijamata lisaimi ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, je, mulikuwa munachukia kufanya hijama kwa mfungaji wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Faqal, akasema la, hapana, tulikuwa hatuchukii, illa min ajli dhufi, isipokuwa tulikuwa tukichukia kwa ajili ya udhaifu.
Ikiwa yule mwenye kufanya hijama itamdhoofisha wakati ule wa saumu, basi wakati huo itakuwa ni karaha. Tulikuwa tukichukia kwa ajili hiyo, lakini si kwamba tulikuwa tunachukia kwa vinginevyo. Rawahu al-Bukhari wa ghairuhu. Hadithi hii ameirawi Imamu Bukhari na wengine miongoni mwa wale wapokeaji wa hadithi. Lakini jambo la sita ambalo anaruhusiwa kulifanya mfungaji, jambo la sita ambalo anaruhusiwa kulifanya mfungaji, almadhmadhatu wal istinshaq, ni kububujiza maji mdomoni na kupandisha maji puani wakati wa kutawadha. Illa annahu tukrahu almubalaghatu bainahuma, isipokuwa ni karaha kubalighesha yale maji ukayapeleka ndani kwa kupitia pua au ukayapeleka ndani sana kwa kupitia koromeo, ukabalighesha ukayapeleka mno, hiyo itakuwa ni karaha. Fa'an Laqit ibn Sabra, kwani kuna hadithi inayotokana na Laqit ibn Sabra, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, fa idha stanshaqta faabligh, utakapopandisha maji puani wakati wa kutawadha, basi yapeleke mno. Illa an takuna saiman, isipokuwa unapokuwa umefunga usifanye hivyo. Kwa nini? Kwa sababu kama umefunga yanaweza yakaingia maji mpaka ndani, ikawa ni sababu ya wewe kufungua saumu yako. Rawahu ashabu sunan, hadithi hii wameipokea wale ashabu sunani wote. Waqala Tirmidhi, na akasema Imamu Tirmidhi, hasanun sahih. Hadithi hii inazo daraja mbili, daraja ya kwanza ni hasan na daraja ya pili ni sahihi. Waqad kariha ahlul ilmi suuta lisaim, na kwa hakika wamechukia watu wenye ilmu kutia dawa puani kwa mfungaji, wanasema ni karaha. Ahlul ilmi wanasema ni karaha kutia dawa puani kwa mfungaji. Waraau anna dhalika yuftiru, na wakaonelea ya kwamba jambo hilo linamfunguza mfungaji. Wa fil hadithi ma yuqawi qawlahum, na katika hadithi kuna maneno yamekuja kutia nguvu kauli yao. Qala Ibn Qudama, amesema mwana wa chuoni Ibn Qudama, wa in tamadmadha au istanshaqa fi tahara, na ikiwa mtu atabubujiza maji mdomoni au akapandisha maji puani katika tahara, katika udhu, fasabaqa almau ila hulqihi, yakamtangulia maji yakafika mpaka kwenye koromeo lake, yakaingia ndani, min ghairi qasdin, pasina kukusudia, wala israf, wala kufanya fujo, fala shay'un alayhi, hakuna kosa juu yake, maadhali hakufanya kwa makusudi. Wabihi qala al-Auza'i, na kauli hii ndiyo kauli alokwenda nayo Imamu Auza'i na Ishaqa na Shafi'i fi ahadi kaulaihi, katika moja ya kauli zake mbili. Kwa hiyo kauli moja ya Imamu Shafi'i asema hakuna ubaya, lakini kauli nyingine Imamu Shafi'i amekwenda kinyume. Waruya dhalika an Ibn Abbasi, na imepokelewa hivyo kutoka kwa Ibn Abbasi radhiyallahu ta'ala anhuma wa ardhahuma. Waqala Malik wa Abu Hanifa yuftiru, na akasema Imamu Maliki na Abu Hanifa, ikiwa mtu atapandisha maji puani au akabubujiza maji mdomoni yakamtangulia yakafika paka ndani, kwa bahati mbaya, Maliki na Abu Hanifa wanasema mtu huyo atakuwa amefungua. Liannahu awsala almaa ila jawfihi, kwa kuwa atakuwa ameyafikisha maji mpaka ndani ya mwili wake, ndani ya tumbo lake. Dhakiran lisaumihi, atakuwa amefanya hivyo hali ya kuwa ni mwenye kukumbuka saumu yake. Fa aftara, atakuwa amefungua. Kama lau taamada shurbahu, kama yule ambaye amefanya makusudi kuyanywa maji. Hii ni kauli ya Maliki na ni kauli ya Abu Hanifa, lakini waliokuwa wengi wamesema hawezi kufungua kwa sababu hakukusudia kufanya makusudi wala kufanya fujo. Qala Ibn Qudama, amesema mwana wa chuoni Ibn Qudama, murajihan ar-ra'yi al-awwal, akiipa nguvu ile rai ya kwanza ya kwamba ikiwa maji yatakutangulia kwenye koromeo yakaingia mpaka ndani, ikawa wewe hukukusudia kufanya makusudi, wanasema hilo jambo halina ubaya. Ibn Qudama ndio kauli yake, jambo hilo halina ubaya. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutakuwa tumejifundisha mambo mawili.
Jambo la kwanza, alhukna, kutia dripu, ambapo kuna kauli mbili. Kuna wapo wanaosema kwamba haimfunguzi aliyefunga, lakini kuna wengine wanasema ikiwa ni dripu ya chakula ikamuondoshea njaa mfungaji na kumuondoshea kiu mfungaji, atafungua, kwa sababu lengo la saumu ni kuhisi njaa au kiu. Kwa hiyo wapo waliosema inafunguza, lakini wengine wakasema hapana, haifunguzi. Lakini jambo la pili ambalo tumejifundisha leo, alhijama, ni kupiga chuku. Kufanya hijama hakufunguzi kwa sababu Mtume alifanya hijama na hali ya kuwa amefunga. Lakini jambo la mwisho ambalo tumejifundisha siku ya leo, unaruhusiwa kulifanya ukiwa umefunga mchana wa mwezi mtukufu Ramadhani, almadhmadhatu walistinshaq, ni kububujiza maji mdomoni na kupandisha maji puani. Na kama yatakutangulia kwa bahati mbaya, kuna kauli inayosema haifunguzi saumu, lakini kuna wengine wanasema itafunguza saumu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki, kwani yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo waliyu taufiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.